Isa ni sawa. Nimeshamaliza. Wakipagusha sasa. Sawa. Mimi naitwa Ali Asmani. Natumikia wara 10 namba 10. Huu ni wakati wa kusafisha ili nipake mastiki hapa kushe ya kwanza. Yaani hapa niko natoa uchafu nitie kushe ya kwanza ya mastiki. Mimi ile kazi ya kuponse magari ni kazi nimefundishwa. Nilifundishwa na chef de garage wangu alikuwa anaitwa Gere. Na hivi alishakufa. Sawa jeje? Okay, sawa. Alafu haya mastike dawa ya kuyakausha njoo hii hapa. Kama utii dawa mastike yaweza kakauka. Nachukua hii dawa nafinya mastike, kisha finya nachukua nachanganya hii dawa na haya mastike. Imeshachanganyikana, imeshakuwa kitu kimoja. Na hii ndio kushia ya kwanza, naanza kupaka hivi, natia sasa deuxième couche ya mastike. Hapa walishaponse deuxième couche, walishamaliza. Na partie ya kule walishaponse deuxième couche, nishafanya contrôle, nimeshamaliza. Hivi sasa panabakia nifanye contrôle hii partie ya huku. Nikipitisha mkono wangu nasikia pako ndani, na penyewe napatia alama ili nipapake mastike kusema pajae. Unaona kama hii partie hapa, huu mstari ulipinda, inanipashwa na utia alama ili niutie mastike ya contrôle kusema uonekane unanyooka. Hii gari nishamaliza kuifanyia contrôle, nishafanya na collage. Hivi sasa nataka nipige surfacer. Kwa sababu nishaipaka kushi ya kwanza ya mastike, nikapaka kushi ya pili, nikafanya contrôle. Nimemaliza kufanya contrôle, nikapaka mastike ordinaire, tukaponse mastike ordinaire, ila mvua na kura ilikuwa inatusumbua kidogo, ndio maana gari nilikuwa mpaka hivi sijabeba ku surfacer, lakini hivi baadaye kidogo nafia beba kwenye surfacer. Hivi naanza kukoroga rangi ya surfacer nyeupe. Nataka nipulize hii gari surfacer gari yote ili nione kama nitaona makontrole kama yale nionyesha kwenye ile gari ya kwanza ile Hiace ile ku garage. Faida kwenye hii kazi naweza nikasema pako faida, naweza nikasema hakuna faida. Juu kuna wakati mtu anakata devis, tunakata devis ya 200,000, lakini nyuma ya kazi zinakuwa ndogo. Sawa, inakubidi wewe mfuko wako unashika pesa yako unatia kitu cha mtu kifanye nini kiishe. Na kwa zingine kazi ambazo nyingi tunazofaidika ni zile kazi ambazo mtu anakulipa main d'oeuvre wewe. Kwa kweli mara nyingi saa 6 nakwenda kwenda kula nyumbani, nakula na madami na watoto, alafu baadaye napumzika kidogo narudia tena kazini kufanya kazi.
Karibu.
Asante mzima.
Ndio, karibu.
Papa yambi.
Naomba umechelewa.
Yambi papa, hiyo kazi nyingi kabisa soko.
Karibu.
Uko bien.
Uko karibu.
Watoto wa jambo.
Hawajambo.
Uko sawa. Mke wangu wa kwanza anaitwa jina lake Sada na mke wangu wa pili anaitwa jina lake Mwangaza. Hao wanawake wote nilikuwa wote nawafuata wote. Wote walikuwa hawara yangu. Mmoja anaishi naye, mwingine yuko kwao. Sasa nilipotaka kuoa nikaona siwezi nikaoa mwanamke umoja alafu niwe niko na mwingine tena mwanamke wa nje mwenye sijamuoa. Nikaona kama akili yangu na dini yangu haviruhusu. Kusema nitakuwa nakuja kwangu saa 6 ya usiku kwa mwanamke wangu natoka kwa hawara mwenye sio mke wangu, nikaona kama haviwezekani.
Wakati alianza kuniambia kama nataka kuoa mke mwingine, kwa ukweli havikunifurahisha. Umeshasikia? Lakini nikakubali tu. Sina gisi ya kukataa. Yeye mwenyewe ameshaamua kuoa.
Na dini naruhusu kuoa wanawake zaidi ya umoja, nimekubali mkamuoe. Lakini mimi mwenyewe roho yangu nikajisikia vibaya kidogo. Hii picha tulipiga wakati wa walima, mimi huyu bi mkubwa, mume wetu katikati na bi mdogo.
Ya, leo nimekosa muda wa kutumika ile gari kwa sababu pako vitu ambavyo nilikuwa niko humo ndani kidogo, kanikosti muda, sikupata muda tena kutumika ile gari. Labda kwa kesho asubuhi na mapema hivyo. Mimi kidogo natoka naenda kwa mke wangu. Programu ya kazi ingine itaendelea kesho Mungu akipenda, sawa? Okay, merci. Sawa. Mwangaza, nipatie hizo picha. Na hapa niko kwa mke wangu mdogo Mwangaza Hussein. Kwa kweli mimi nina wake wawili na wake zangu kila mwanamke ana siku zake tatu ambazo zenye mimi napashwa kumuona. Ila sisi sherehe yetu ya dini sio kusema eti ikisha kuwa zamu ya huyu ndio siwezi kwenda kumuona mwingine, hapana. Nikijisikia kuja kwa huyu na kuja kumuona, nikijisikia kwenda kwa ule naenda kumuona, kuna shida hata moja. Yaani saa zote nakuja kabisa. Mimi nimemuoa mke wangu wa kwanza Sada, ilikuwa mwezi wa 6 tarehe 13 ndio nimefanya harusi yangu ya kwanza mke wangu Bisada. Pakapita kama wiki moja ya mapumziko, mimi nikapumzika, nikafika na muoa harusi yangu ya pili nikamuoa Mwangaza binti Hussein, ilikuwa tarehe 21 za mwezi wa 6.